To very many years ago in 2009, when we were just starting. It's a long story we'll tell people one day. Karibu, Governor SJ.
Thank you so much. Asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, Waziri, colleagues, watu wa Kirinyaga, Muriega, Muriega rege, Mwathani agocwo, njĩtagwo Sakaja, nĩ niĩ gavana wa Nairobi. Twĩ hamwe, nyonae na moko twĩ hamwe. Aya, kwena andũ matoĩ Gĩkũyũ haha, koguo nĩ ngwaria Gĩthwaĩri ndio wasiseme tunawasengenya. Watu wa Kirinyaga, kwanza nawashukuru sana. Mnajua mko na watu pia Kanairo, si ni kweli? Na ni wengi sana. Nidamucokeria ngatho kwa sababu hata wale wa Nairobi 2017 nikisimama senator walisimama na mimi. Hii ingine nikasimama governor, mkasimama na mimi. Nigoretu wanyu kuma tene, na mimi ni wenu mpaka mwisho. Ya pili, nyinyi mnajua kuchagua. As Governor Anne Waiguru has said, mimi namjua vizuri sana. When I joined Treasury, Your Excellency President Ruto, you remember those days. Anne Waiguru ndo alinipatia ofisi na kompyuta. Kuna wale walikuwa wananisukuma, waliona anakaribia mdosi sana. She got me a computer from New York. She got me the office opposite hers. Akanambia, my young brother, because she's my elder sister, tufanye kazi. I have not seen a woman who works as hard as Anne Waiguru. I have not seen, and not just a woman, actually a leader. Akona resilience, she is committed, she is smart, she is visionary. And as our chair at the Council of Governors, we are lucky to have you, Anne, as our chair at COG. Nyinyi watu wa Kirinyaga mna bahati sana. Yaani, kwanza Mungu aliwapatia mlima that Kenya was named after Kirinyaga, si ni kweli? Alafu akawapatia Waiguru. Sasa nini ingine mnataka? Watu ya Mount Kenya, watu ya Kirinyaga. We are so proud of what we've seen. Na vile mheshimiwa ambaye ni ndugu yangu Gitari, tulikuwa naye bunge zamani, alisema hata Kanairo project kama hii sijaona. The county of Kirinyaga probably gets bottom 10, bottom 6 kwa allocation ya pesa ambayo inakuja kwa counties. But despite that, sidhani kuna county ambayo imetengeneza hospitali kama hii Kenya mzima. Our chair of COG, you're showing the country that devolution works. Devolution works. Wale wamejaribu kusema devolution haifanyi, it is working. I know there's a debate about health. Health will stay with the counties. The president and the minister wametushikilia. Wale wanafikiria ati wanajaribu kuchukua devolution hangekuja hapa leo. We are working hand in hand with the president. Hata waziri ambao ulitupatia, Your Excellency, ni waziri wa nguvu sana. Nairobi amenisaidia. But we must show the people of this country. Nimeona hapa MCAs, nimeona wabunge. If leaders work together like Kirinyaga, Kenya will go very far. Kama viongozi wote tungefikiria tu mambo ya wananchi for the next 3-4 years, tuache siasa, we just focus kwa mwananchi wa kawaida, kwa afya, kwa chakula, tuache siasa, tutaenda mbali sana kama taifa. And that is why, Your Excellency, we stand behind you in what you are doing for this country. When you lead the choir, you must turn your back to the crowd. You have inherited an economy that had issues. Kama ingekuwa kazi rahisi, kila mtu hapa angefanya, wewe pekee ndio rais. Do what you must do to take this country to the next level. We have all our faith and trust in you as our president. Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, Your Excellency, unajua tunazindua na wewe mpango ya kupea watoto chakula Nairobi tarehe 20. Nimeona kuna Mary Maingi mbunge hapa Ametetea watu wa mchele. Hiyo chakula ya Nairobi inahitaji mchele mingi sana. Watoto wetu, kwa sababu 250,000 children will be eating every single day. Hiyo minimum guarantee hata usisumbue rais nayo, mimi nitakupatia minimum guarantee uko unaleta chakula Nairobi, watoto wetu waweze kula mchele ya hapa Mwea. Sio ni kitu ya maana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Congratulations, Governor Anne. May God bless you and continue leading us at the Council of Governors. Thank you.